Haya, hebu njoo hapa mbunge mtarajiwa, uniambie mnataka nifanye nini? Hebu simama hapa, hebu niambie hapa, wana mateso gani kwenye mahakama ya mbuzi? Nataka iwe mahakama ya binadamu. Hebu taja shida hiyo. Hawa watu lazima niwalipe na natafanya leo hii.
Mheshimiwa Rais, shida pekee iliyopo pale ni kwamba lile eneo wanalokaa sio rasmi, kwa hiyo hawakai kihalali kwa sababu bado linamilikiwa na kiwanda cha Urafiki. Kwa wanachokitaka, wanachokiomba kwako kwa mamlaka ulionao ni kauli kwamba lile eneo sasa itakuwa rasmi, limilikiwe na serikali ili wakae pale kiuhalali, tufanye uwekezaji. Kwa sasa hatuwezi kufanya uwekezaji kwa sababu sio eneo lao wala sio eneo la serikali. Ni hilo tu mheshimiwa, asante sana.
Aha. Jamani, nifanye nisifanye? Ubungo oye! Lakini nikifanya mtawapa madiwani na mbunge wa CCM? Mtafanya kweli na ninyi kwa upande wenu tarehe 28? Mburahati oye! Sasa nataka niwaahidi ndugu zangu, na tulichelewa zamani kwa sababu tatizo la mahakama ya ndizi waliokuwepo mliokuwa mmewachagua wala hawakushughulikia. Sasa natamka leo kwa sababu najua nitachaguliwa tu kuwa rais. Nasema uongo? Na kwa heshima hii mlioionyesha wananchi kukaa hapa na mvua mnanyeshewa ni upendo wa pekee. Kwa hiyo mahakama hiyo ya ndizi, kwa mamlaka nilionayo kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itabaki chini ya wananchi wa hapo wanaofanya biashara. Na kwa sababu ya upendo huo, kama patakuwepo na taratibu zingine kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 99 pamoja na matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007 na sheria zingine zote ambazo ziko chini ya mamlaka ya rais, kuanzia leo wanaofanya biashara pale kwenye mahakama ya ndizi hakuna kulipa ushuru, watalipia kitambulisho tu. Mburahati oye! Kwa hiyo ukiwa una kitambulisho chako cha 20,000 umekivaa shingoni, nenda ukafanye biashara na pasitokee mtu wa kuwatoza hela wananchi wa mahakama ya mbuzi. Mburahati oye! Ubungo oye! Jamani, si nimemaliza hotuba yangu? Mnataka bado niendelee? Lakini ninawapenda mno, mumenifurahisha mno. Ninaweza nikatoa hata ahadi zingine ambazo nitashindwa kuzitekeleza kwa sababu upendo wenu ni mkubwa sana. Ndugu zangu wa Mburahati, ndugu zangu wa Ubungo na ndugu zangu wa majimbo yote haya mawili, nimekuja hapa kuwaombeni kura, lakini nataka niwaeleze, kwenye mwaka wa 2015 nilikuja kuwaomba kura tena. Nakumbuka nilivyokuwa nikiomba kura, mimi mlinipa kura nyingi, lakini mkaninyima wabunge na mkaweka viraka viraka vya madiwani.
Kama ni kujifunza, mmejifunza vya kutosha. Hamjajifunza, mmejifunza. Hii wilaya ya Ubungo, pamoja na kwamba ni wilaya mpya na iko mjini, tena kwenye jiji la Dar es Salaam, maendeleo yake yako nyuma. Kila unapopeleka hela hazitumiki kama ulivyopanga. Kila ukisukuma mradi kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa kawaida, mambo hayaendi. Ni kwa sababu katika kipindi chote hicho, ndugu zangu, hamkuweza kupata wawakilishi wanaowawakilisha wananchi na shida zenu za chini. Ninafahamu kuna baadhi ya miradi ambayo tumeifanya kitaifa. Hii Kawawa Road wakati tunaijenga, ninyi ni mashahidi, ninyi ni mashahidi. Lakini hata hapa Mburahati hakuna mtu alitegemea patakuwa na barabara mpaka na taa za barabarani. Hata hapa tumezungukwa na nyumba na barabara za lami. Hii ni miradi ya kitaifa ambayo tuliamua kuifanya kwa nguvu, lakini si miradi ambayo ilitakiwa isimamiwe pia na madiwani pamoja na wabunge wenu. Hawakufanya wajibu wao. Inawezekana hii ndiyo sababu mwaka huu waliokuwa wabunge wa jimbo la Ubungo na Kibamba hawakuomba tena kura kuja kugombea ubunge maeneo haya, kwa sababu mtawauliza mlitufanyia nini? Wamekimbia kwa sababu wamewadhulumu katika kipindi chote walichokuwa wabunge. Ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Ubungo na ndugu zangu wa Kimamba, tufanye mabadiliko mwaka huu. Nataka mniletee Mkumbo, nataka mniletee